Watanzania wanaifahamu namba ya dharura ya usalama barabarani?
Je, Watanzania wanaifahamu namba ya dharura ya usalama wa barabarani? Unapokuwa barabarani unapata tatizo, ufanye nini? Upige namba gani? Upate msaada gani? Je, wanajua hili swala au la? Maana kila siku nusu ya robo labda siku yetu iko barabarani, ukiwa unaenda kazini au unatoka kazini au unapiga mizunguko yako. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kwa sababu Daladala pamoja na kuongea majadiliano, tuna nia ya kuelimisha Watanzania na kudadavua masuala ambayo ni muhimu Watanzania kujua.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukaona tuwaulize, tuongee, tujadili, na wewe nyumbani unayetazama Daladala uweze kuelimika.
Namba ya dharura ni jambo la mfano emergency, kama pale mtu amepata labda ajali, unaweza ukapiga kwenye kituo chochote cha upate msaada.
Nafikiri namba ya dharura ni 999 kama sikosei.
Sijui namba ya dharura.
Huijui? Haya basi, hebu tukushushe alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tujapata dharura. Ni kawaida yetu kushusha watu kwenye kipindi hichi kwa sababu ruti inaendelea. Kama ndo runinga yako, mada inayozungumzia ni Watanzania kufahamu namba ya emergency au ya dharura ukiwa barabarani. Wafanye nini? Wewe sasa hivi labda umetoka kupata tatizo barabarani na ulikuwa ufahamu namba, utaelimika sasa hivi na kufanya maamuzi sahihi wakati mwingine. Mama, kuna namba ya dharura, ukipata tatizo barabarani upige. Wewe unaifahamu? Umesema uifahamu. Je, ni muhimu kwako namba?
Najua basi mwanangu.
Haya, sasa anampa mji mama
Endelee.
Kwa kweli hizi namba tunatakiwa wote tuzijue, lakini kutokana na utendaji wa wenzetu waliokuwa juu imeshindikana kabisa kutufahamisha hizo namba kuzijua, kwa sababu kuhusu dharura sio kwa ajili ya wenye magari tu. Hata mimi kama mimi naweza nikaipata, kwa sababu sinatumia vyombo vya moto na mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo sasa wewe unaifahamu namba gani?
Mimi siifahamu namba yoyote, acha hiyo dharura hiyo, hata ile ya kumpigia askari labda nimeingiliwa na jambazi kwa wakati huu, sina, siifahamu.
Uifahamu? Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, tumeshusha watu, mada hewani ni namba emergency barabarani, namba dharura kama Tanzania naijua, ukipata dharura yoyote wakiwa mtaani wafanyaje? Tuna bahati tumepata fande hapa, labda tusaidie. Kuna hii namba dharura, Watanzania wengi wamesema hawajui. Hebu tusaidie.
Tunapokea simu nyingi pale makao makuu ya trafiki katika chumba cha mawasiliano. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi bado wanafahamu hii namba kwa sababu kupitia vipindi mbalimbali imesharushwa hewani na wengi wakawa wanayo.
Kwa hiyo namba ipo.
Namba zipo, sio moja. Kuna namba kama tatu ambazo zinatumika mara nyingi watu wanapokuwa wamepata dharura mbalimbali barabarani, hasa katika kipindi hichi ambacho tunajaribu kuelimisha wananchi watoe taarifa kama kulikuwa na gari la abiria labda masafa marefu linakwenda mwendo wa kasi ambao unahatarisha maisha ya abiria. Wengi wanapiga simu na tunachukua hatua kule gari linakokwenda kwa maratio au askari ambao wako maeneo ya jirani kwa kuchukua hatua zinazostahili ili kupunguza ajali.
Wakati kuna runinga yetu ambayo inasaidia kudadavua swala tunalojadili kwa undani umefika. Tumuone ASP Matthew kutoka makao makuu ya traffic akidadavua hili swala la emergency na namba na dharura barabarani. Alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Tunapenda kuwatangazia wananchi wote wa Tanzania kwamba Kikosi cha Usalama Barabarani makao makuu kinapokea taarifa za uvunjaji wa sheria na kanuni za usalama barabarani kwa nchi nzima. Endapo mwananchi anakuwa yuko safarini au yupo barabarani na pindi akaona kuna dereva yoyote ambaye anakiuka taratibu za usalama barabarani, wanaweza kututumia aidha kwa kupiga simu au kutumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu ya mkononi. Namba ambayo tunayotumia kwa sasa hivi ni namba ya Airtel ambayo ni 0682 887722. Namba hii inapatikana kwa muda wa masaa 24 siku zote. Mwananchi ambaye anatoa taarifa kupitia namba hiyo ajitambulishe kwamba yeye ni nani, yupo wapi kwa wakati huo, kama ni gari limefanya kosa la usalama barabarani ni gari gani, kampuni gani na uelekeo wake ni wapi. Baada ya kupata taarifa hizo, basi hatua za kuifanyia kazi taarifa hiyo zinafanyika mara moja, kuchukua hatua kwa gari hilo ambalo limekiuka taratibu. Kwa cha msingi, kwa wale ambao hawazifahamu namba hizi, basi ingekuwa ni swala la wao kuanza kuzitambua kuanzia sasa hivi tunavyotoa kipindi hiki, ili waweze kuzitumia sasa pale wanapokuwa wamepatwa na dharura.
Tumerudi Tanzania, tumetoka kumwona ASP Matthew Msuyale akiongea kutoka makao makuu ya traffic kuelezea hizi namba, mmezifahamu sasa inatumika vipi na kwamba zipo kwa ajili ya taifa zima kutumika. Na bibi, tuna bahati leo aise. Tuna afande mwingine kwenye basi. Sijui unaitwa afande nani?
Naitwa Koplo Mwidini Mohamed.
Okay, Corporal Mwidini Mohamed.
Ahmed.
Kwa mfano masuala kama kukatisha ruti ambayo tunaona kama ni madogo madogo ya barabarani ambayo tunayazoea, pia hii namba inatumika kwa ajili ya kunyoosha tabia hizi
Pia inatumika ndiyo katika masuala yote, hata kama kutakuwa na lugha mbaya katika gari la abiria, labda kondakta ametoa lugha mbaya kwa abiria, pia tunachukua hatua, kwa sababu ukishapokea simu hiyo au ni message, tunawasiliana na askari kule gari linakokwenda. Kwa mfano gari linatoka Ubungo au linakwenda labda Kariakoo. Kwa hiyo gari ikifika katikati pale Magomeni, askari tayari taarifa anayo, anachukua hatua na hatua ya sheria inafuata mkondo wake.
Mimi na namba ambayo nazo zile za zamani, lakini waga nikipiga huwa hazipokelewi. Labda hizi sasa hivi zilizotoka,
Kama namba gani? Kama namba ipi?
kuna namba moja sema simu yenyewe sasa hivi nimezima hapa na nimesave ile sefu ile 22 sijui ngapi ngapi, ile ukipiga zamani tuko tunapata ya dharura zamani, ambaye sasa hivi sijaijaribu kwa sasa hivi.
ambayo sasa hivi unasema haipatikani. Sasa tushushe watu, tukirudi tutaijaribu hizi namba walizotoa hapa hapa, na uzuri Corporal yupo hapa, tutazipiga alafu tuone zinapatikana sipatikani au la. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka, tumepanda. Mada hewani ni namba emergency ambayo tunazitumia hapa kwenye barabara zetu tunapopata dharura. Nyie ndio umekuta tu kwenye mada, kuna hizi mada ya namba, sorry, ya dharura ambayo Watanzania inabidi muwe nazo ukipata dharura yoyote barabarani.
Mimi najua ile 113, sijajua kama emergency call 113 kama sikosei.
100 100 113.
Namba ambayo anazungumzia hiyo 112 sio 113. Hiyo inapatikana. Sema tatizo ni moja, kwa sababu ni namba ya bure. Hata wale mafundi simu ambao wanajaribisha labda speaker baada ya kutengeneza simu kama iko okay, wanajaribu kupiga kwenye hiyo namba. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ile namba inakuwa busy, hauwezi kuipata.
Inakuwa busy.
Kwa hiyo kwa kugundua hilo, makao makuu ya trafiki wakawa na utaratibu kwamba kuwe na namba kabisa kama namba ya kawaida ya simu ya mkononi ambayo ni rahisi pia kuishika, ambayo ni 0682 887722, na nyingine ni 0732 92 87 23, na nyingine ambayo nakuwa naye mimi mara nyingi ni 0658 44 44 99.
Hata kama tutawapigia na watapatikana, lakini utendaji wao unakuwa sio ule wa kawaida, ambao ni hivi. Mfano kama inatokea labda dharura ya majambazi, unampigia simu kuanzia saa hizi saa 6 labda jambazi ndo ameingia pale, basi jambazi mpaka taiba ataondoka, yeye atakuja baada ya dakika 40 au hata 30 kwa kuangalia simu, na tuna uhakika hilo tukio lilitutokea sisi wenyewe.
Namba ya emergency ambayo nilikuwa naijua ni 112 na nimeshawahi kuitumia. Nilipata tukio la majambazi nikiwa maeneo ya, kama dada analosema, nikiwa maeneo ya Chanika, lakini ndani ya dakika 10 defender ilifika na wale watu niliwakamata na wakapelekwa polisi.
Hilo hilo kama dada analosema.
Ilikuwa haina matatizo.
Tunaweza kujaribu Koplo namba kati ya hizo tuipige,
Inaweza kujaribiwa kwa sababu
au tuulize wananchi, mnataka tujaribu tu prove?
Jaribio tu mtu mzima.
Haya.
Sasa hivi.
Alafu na wakati huo humu ndani kuna mtendaji wa ofisi hiyo. Kwa hiyo piga huwa, hata kama tukipiga lazima itapatikana. Si mtendaji yupo ili atetee ofisi yake, ndio maana yake.
Itapatikanaje? Itapatikanaje? Napiga mimi, napiga mimi.
Hawajui. Sasa tunapiga sisi,
Anapiga yeye.
Napiga mimi.
piga wewe. Piga wewe kosa.
Piga ujaribu.
Au mtu yoyote apige, awashe simu, tumpe namba.
Au mtu yoyote, brother wewe, naomba ugue.
Anko, washa simu yako.
Huo ni mziki. Na naomba hiyo simu sasa.
Tunaomba hiyo simu sasa. Maana utaulizwa wewe nani, utashindwa kujieleza.
Halo?
Anakusikia kwa karibu.
Habari? Safi. Naitwa Daniel Kijo na niko na Bibi Kiroboto, tuko kwenye daladala.
Kutoka daladala.
Naitwa Daniel Kijo na Bibi Kiroboto wa daladala. Na tuko na Koplo Mwidini hapa kwenye daladala, tukiwa tunafanya kipindi kuhusu namba ya dharura ya barabarani. Na ikawa muhimu kwa ajili ya wananchi ambao wako tuko nao hapa kupiga namba hii, kuona kwamba iko hewani. Kwanza tumefurahi. Kwa hiyo tunashukuru afande kwa kupokea na kuonyesha wananchi kwamba mpo makini. Haya, Watanzania tunataka kujaribu hiyo namba ya dharura ambayo tumepewa, ambayo ndio namba inayotumika kitaifa kwa dharura zote za barabarani, na tumeona kwamba inapokelewa, akapokea afande pale na kuona. Sasa tufanye nini kuwezesha kwamba wananchi wote wafahamu?
Kama ningekuwa mimi niko ndani ya jeshi la polisi, Ningeimarisha tu kitengo cha publicity tu kwamba hii namba kuna sehemu ambayo inatakiwa iwepo. Ningewashauri kwanza mashuleni, hao watoto wadogo ni watu ambao wanashika sana zile namba na ni msaada mkubwa hata ndani ya nyumba. Akishakuja bana, namba ya emergency vipi, mtoto anatoka baba, namba ile ni hivi, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukamata ile namba. Sasa kuna maeneo kama haya
Kwenye vituo pia vile vile, sababu kule tunasimama kusubiri magari, kwa hiyo ni rahisi kuviona.
Ikiwezekana waweke basi hata kwa wajumbe wa nyumba kumi, ila wale ambao hawajui waijue, kwa sababu TV sio lazima wote wawe nazo, wengine hawana. Lakini kama unaipeleka kwa mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe anajua kuwatangazia wananchi wake kama jamani, kuna namba hapa emergency, tatizo lote ikitokea mwapigie polisi.
Wakati wa kusikia maoni ya Watanzania ambao wako mtaani umefika. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Watanzania hawana namba za dharura kwa sababu watu husika ambao wanashughulikia masuala mbalimbali ya kijamii hawajafanya supply ya hizo namba kwa watu wenyewe husika.
Namba za dharura sizijui.
Kwa kweli hili ni tatizo, hawazifahamu Watanzania wengi na hawachukulii maanani kuhusu swala hili.
Kwa sababu hili swala lilitakiwa lichukuliwe na hawa watu wa mitandao, kisha waziingize katika namba zetu za simu kwamba hii namba ya dharura labda ya fire ama hii namba ya dharura ya polisi, ili watu raia wapate kujua, kwa sababu sasa hivi kwa watu wa sasa hivi raia hawezi ukajua sehemu gani unaweza ukazipata hizo namba za dharura.
Tatizo serikali yenyewe ituelimishi vizuri.
Watu wengi sana hawana namba za dharura.
Watuelimishe ili tuwe na namba za dharura za kuwapigia.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Maoni ya Tanzania mtaani nimeyapata, sasa mada inaendelea.
Na kingine ndio hicho ninachosisitiza, basi wafike kwa wakati, ili mradi hata sisi wananchi tujue kama wanafanya kazi inayotakiwa.
Kwa wakuu wengi wa nyumba kumi, wajumbe wa nyumba kumi au viongozi wa mtaa, hizi namba za polisi, viongozi wa polisi eneo lile wanazo.
Mimi nitaka nimwambie, mimi ni katibu wa mtaa mmoja huko nilipotoka. Yaani kuna mjumbe afu ni katibu wake. Lakini hiyo namba tulikuwa hatuna sisi kama sisi.
Anasema viongozi wa mtaa, maana afisa mtendaji wa mtaa, mwenyekiti.
Lakini katibu naye ibidi awe nayo, si ndio?
Ndio anatakiwa wajibike, aende kwa afisa mtendaji.
Ndio kiongozi mmoja hapo kwenye mtaa wangu. Bila mimi serikali za mtaa haiwezi kumtambua raia wake pale.